Uraia wa namna gani? Uraia wa mbinguni. Kama ninyi mnavyojifunza uraia, muwe raia wema wa Tanzania, muwe wazalendo wazuri wa Tanzania. Na Yesu alitaka wafuasi wake na wao wawe nini? Raia wema wa Mwenyezi Mungu. Na wote waliomsikiliza, sio wale mitume tu, waweze kuishi amri za Mungu, waishi watu wa sakramenti hivyo, wafananie kile ambacho Mungu anataka wawe. Tofauti tu ya jinsi ninyi mnavyojifunza, ninyi mnakaa darasani, lakini Yesu alikuwa hana darasa. Alikuwa anatembea akikuta kundi la watu, anaanza kuhubiri, na wale wanafunzi wake wanamsikiliza, wanajifunza, maisha yanaendelea. Na yote ambayo Yesu amefundisha na kuyafanya, yaliyo mengi, sio yote, yamerekodiwa katika kitabu gani? Maneno ya Yesu, matendo ya Yesu tunayapata wapi? Tafadhali. Baadhi yenu nimeona mna Biblia. Hebu nionyeshe Biblia sasa. Au katika simu basi. Hebu nyosha nione. Biblia katika simu, Biblia katika simu. Mko vizuri. Asanteni sana. Tuwapongeze. Tuwapongeze wazazi na watoto. Sasa basi, kwa sababu na ninyi mnatakiwa muwe raia wazuri wa ufalme wa Mungu, naomba sana msome maandiko matakatifu, ndio Biblia. Na kama nyumbani kwenu hakuna Biblia, ukitoka hapa breki ya kwanza, nenda kasimame mbele ya baba au mama, mwambie nyumbani kwetu hakuna Biblia, tafadhali baba kanunue Biblia, mama kanunue Biblia. Na vizuri sana hapa sasa ndio kuna duka kubwa kabisa la mambo hayo, Biblia, sakramenti. Jimbo letu hakuna duka kubwa kama hilo. Kwa hiyo tuje hapa tununue, kwa sababu ni hapo jirani, na tusome, yaendelee kutusaidia kuwa raia wema. Tumeelewana eh? Haya watoto, tunaendelea. Turudi shuleni kwenu. Shuleni kwenu kuna viranja wa darasa. Kazi yake nini? Anakaa tu. Kazi yake nini? Kazi yake ni kutukumbusha tukianza kupiga kelele, sio? Jamani, tukae kimya, tusome. Kazi nyingine ya kiranja, anatusaidia kama tuna jambo tunataka mwalimu au walimu walisikie, tunamtuma kiranja, si ndio? Kwa hiyo anakuwa ni kiongozi wetu kati ya walimu na sisi, na pia anatusaidia kuishi tunavyotakiwa, discipline darasani. Sawa? Sasa na Yesu alipochagua wale wanafunzi wake, wale mitume wake, alimchagua mmoja kuwa kiranja wa kuhakikisha mambo yanakwenda jinsi yanavyotakiwa, mmoja ambaye atasimamia wenzake. Na huyu tumesikia sasa katika Injili. Sasa kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake anamteua Petro, anamwambia Petro, wewe utakuwa kiranja wa wenzako. Wewe nimekuona uko mwamba, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, na wewe utawasimamia, utalisimamia ile kanisa. Na ndio maana katika somo la kwanza tumemsikia Petro mwenyewe akiwaandikia maaskofu wengine, akiwaambia jamani, tusisahau yale ya msingi tuliyofundishwa kuyaishi. Tumesikia? Kwa hiyo Petro akachaguliwa kuwa kiranja, na alipofariki yule aliyemrithi naye akachukua nafasi ile ile na uwezo ule ule, kwa sababu mamlaka aliyopewa Petro sio yeye Petro kama Petro tu, bali yeyote atakayekalia kile kiti. Na ndio maana leo tunaongea kuhusu ukuu wa kiti cha Petro. Kwa hiyo kila baba mtakatifu anayekuja kwenye kile kiti anakuwa yeye ndio anashika mamlaka hayo kusimamia kanisa lote la Katoliki duniani. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hiyo Petro ndio kiranja wetu, kiongozi wetu mkuu, na ndio maana tunamwombea wakati wa misa. Mnasikia wakati padre anapoadhimisha misa anasema tumwombee na baba mtakatifu wetu, tumwombee na askofu. Hawa viongozi wetu lazima tuwaombee kwa sababu ya majukumu makubwa walio nayo. Kwa hiyo naomba tupende kuwaombea hawa, kwa maana pekee kabisa baba mtakatifu.
Kwa kuwa leo tunaongea kuhusu ukuu au kiti cha Petro, ningependa kueleza kifupi sana wana kipaimara, kwa sababu ni lazima mjue kama watu mnaoimarika, mnakuwa watu wazima kiimani leo muweze kufundisha wengine. Baba Mtakatifu huwa anapatikanaje? Mrithi wa Petro huwa anapatikana namna gani? Tuanze na uongozi katika kanisa, hierarkia. Kwanza tunaanza na mashemasi ambao wanawakisaidia altareni, akimsaidia padre. Baadaye mmoja anakuwa padre, anakabidhiwa parokia kama alivyo Baba Antipas hapa. Baadaye parokia kadhaa zinafanya jimbo, na mmoja anayekuwa mkuu wa jimbo anakuwa askofu. Na baadaye maaskofu kadhaa wa eneo fulani wanafanya kitu kinaitwa metropolitan. Kama sisi Dodoma hapa, tuko Dodoma, tuko Singida, tuko Kondoa, tunafanya metropolitan moja. Na mmoja kati hawa maaskofu anachaguliwa kwa askofu mkuu. Sawa? Ndio maana niko askofu mkuu kwa ajili ya kutazama majimbo haya matatu. Sasa duniani kuna maaskofu wakuu kadhaa, lakini Baba Mtakatifu huwa anachagua tena baadhi ya hawa maaskofu wakuu wachache kutoka popote duniani kuwa washauri wake wa karibu, na hawa wanakuwa makardinali. Na sisi Tanzania tulikuwa na mzee Pengo, mnakumbuka, na bado yupo, amestaafu, lakini tumepata kardinali mpya tena Rugambwa, ambaye ni askofu mkuu wa Tabora. Sawa? Sasa hawa, narudia, ni washauri wa Baba Mtakatifu. Inapotokea sasa kwamba Baba Mtakatifu au amekufa au ameugua, hawa makardinali ndio wanakwenda kumchagua kati yao mmoja awe Baba Mtakatifu. Tumeelewana eh? Na huyo basi anashika ile nafasi ya Petro, anashika kile kiti cha Petro. Mpaka hapo tunaelewana. Haya, kwa nini ni muhimu kwa kanisa kuwa na Baba Mtakatifu? Kubwa ni umoja wa kanisa Katoliki. Baba Mtakatifu anahakikisha mafundisho yale ya Kristo ndiyo yanayofundishwa katika kanisa lote popote duniani. Kama mmoja anajiita Mkatoliki, basi anafuata yale mafundisho ya Yesu ambayo Baba Mtakatifu anasimamia yafundishwe kama yalivyo bila kuvurugwa vurugwa. Na ndio maana kanisa Katoliki duniani tuna huo mmoja, na uwezo kukuta.